Yesu asifiwe. Tulikuwa kama kondoo asiyekuwa na nani? Na mchungaji, lakini Mungu akakubali kumtoa mwanaye Yesu Kristo ili aweze kufa msalabani, wala hakumhurumia, wala hakuona huruma kwa ajili ya mwanaye, mpaka anampeleka anakufa kama kondoo anayechinjwa, huku akiwa amenyamaza kimya, huku akisema uwasamehe, hawajui wanalolitenda. Ndivyo inatupasa hata sisi kuambia watu ambao wanatukosea kwamba Mungu wasamehe, kwa sababu hawajui wanalotenda. Jina la Bwana libarikiwe. Ipo neema, ipo neema, ingali ipo neema kwa taifa la wana wa Israeli, ikiwa tutamtafuta Mungu, ikiwa tutamuomba Mungu, ikiwa tutamwambia Mungu yale tulionayo, Mungu yupo tayari kutusikiliza. Jina la Bwana libarikiwe. Hawezi akatuacha. Mungu anasema kwamba alitaka aangamize moja kwa moja ule uzao, aanzishe taifa lingine, lakini kwa sababu ya Musa akaingia kuomba Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Akaingia kuomba msamaha, akasema wasamehe, wasamehe Mungu, hawa watu wasamehe, wasamehe. Jina la Bwana libarikiwe. Unafikiri nini kilichokuwa kinakwenda kutokea? Angalia hata kile kipindi ambacho wana wa Israeli wametoka kule Misri, sasa wanafukuzwa na yale majeshi, wanakimbia mpaka wanakwenda sasa kufika jirani kabisa na bahari ya Shamu. Unaona wakiwa wamefika pale, wanaanza kulalamika, wanasema sasa angalia, hata kama tumefika hapa bado tunataka tuuawe, wale watu mbona wanatufuatilia, lile taifa bado linatufuatilia. Jina la Bwana libarikiwe. Kama wanatamani kama wageuke, halafu waanze kufuata ile miungu mingine. Kama wanataka waseme sisi habari ya wokovu sasa hatutaki, tunaishia hapa hapa, tunageuka. Lakini Musa akaendelea kuwasihi, akasema enyi taifa la wana wa Israeli, angalieni haya majeshi mnayoyaona, haya majeshi mnayoyaona hamtayaona tena. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haya majeshi mnayoyaona hamtayaona tena. Hebu songeni mbele mkauone wokovu wa Bwana. Songeni mbele mkaione nguvu ya Mungu. Songeni mbele. Haya majaribu mnayoyaona, haya matatizo mnayoona, hizi changamoto mnazozipitia hamtaziona tena. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona, ndipo Mungu anapoonyesha mlango, ndipo Mungu anapofungua bahari. Wana wa Israeli wanaingia kwenye ile bahari, maji yanagawanyika, yaliyokuwa yanakwenda yakaenda, lakini ya huku yakasimama kama kichuguu kusudi wana wa Israeli wapite. Walipopita wana wa Israeli wamevuka, wamefika ng'ambo ile tayari, na majeshi yale yakaingia moja kwa moja kwenye bahari ya Shamu. Na Mungu akiwa ni mwaminifu kwa ajili ya taifa lake akasema, sasa leo mtakiona cha mtema kumi. Akaacha waingie wote kabisa mpaka wamefika baharini, jeshi lote na mafarasi na magari yao ya moto wakawa wamefika pale. Mungu sasa akasema haya, kitaeleweka leo, na hawajui wana wa Israeli kwamba kitu gani kinakwenda kutokea. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo Mungu alipoona sasa wameshaingia wote, majeshi yote yameingia na magari yote yameingia, Mungu akaachia yale maji, akaruhusu maji ya bahari ya Shamu yaanze kwenda na mwendo wake wa kasi. Ndipo yale majeshi yalipoteketea, ndipo walipoingia wote kwenye maji, ndipo walipozama wote kwenye maji, ndipo Israeli wakaanza kushangaa, ndipo Israeli wakaanza kurubunuka. Hakika waliona wokovu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, unaweza ukashangaa maajabu atakayekutendea Mungu pale utakapokaa katika misingi ya neno la Mungu bila kuchepuka, bila kufuata miungu mingine, bila kuabudu sanamu zingine. Ukimwabudu Mungu wa kweli na wa haki, yeye hakika ni mwaminifu hata aweze kukuondolea hayo matatizo ulionayo au changamoto hizo ulizonazo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Soma kitabu cha Amosi. Dakika mbili zimebakia. Amosi 5:10. Anayesema ukweli leo hii kwenye ulimwengu huu tulionao, ukitaka watu muelewane usiwakemee. Haleluya. Haleluya. Yaani usimkemee. Akitaka kuvaa kiduku kanisani aje kinacho. Yaani usije ukakemea mtu wa Mungu, usikemee. Anasema yeye anakemea. Mungu anachoangalia Bwana, anaangalia roho ya ndani, haangalii nje. Kwa hiyo tujiage na kimii.
Kwa uje umevaa kimini kanisani, ni maadili yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uje umenyoa kiduku kanisani, umenyoa pangi kanisani, kwani ni mpango wa Mungu wenyewe huu? Ni maadili ya kimungu hayo? Hapana. Sasa unapomkemea watu wa namna hii, unapowakemea, anasema hilo kanisa ni kanisa la washamba hilo. Hilo kanisa mchungaji huyu ni mshamba kwa sababu hajatembea. Hujatembea wewe, na ndio maana bado unavaa kiduku kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio mshamba namba moja, na ndio maana unatuvalia vitu ambavyo havina heshima, havina maadili. Lakini wale ambao wana maadili hawavai vitu vya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawavai vitu vya namna hiyo. Wala wanawake hawavai suruali ambazo ni za wanaume, hawavai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maandiko yamekataa. Anasema wala mwanamke asivae nguo impasaye nani? Mwanamume. Na wala mwanaume asivae mavazi yampasaye nani? Mwanamke. Sasa kwa nini ufanye vitu vya namna hiyo? Halafu tunapomkemea mtu wa namna hiyo, anasema unajua mchungaji huyo, sina mchungaji huyo hajasoma. Haleluya. Jamani, tunaona watu wa namna hii. Sasa unajua sina mchungaji wa kanisa hilo hapo. Hata shule hamna. Wewe ndio hata shule. Wewe ambaye hata shule umesoma haikusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama umesoma shule ungegundua hata namna ya kuvaa nini nguo. Siku moja nilikuwa pale Itengule. Ni miaka fulani imepita, nilikuwa Itengule pale, nilikuwa nafanya kazi pale shuleni pale, shule ya sekondari pale Itengule. Nilikuwa nafanya kazi pale, napiga dari pale. Sasa headmaster akawa hapo pale kwenye parade. Akaja. Sasa kuna kijana mmoja wakati ule alikuwa ameanza tayari, ameanza vilegezeo imeshaanza. Sasa ni mwanafunzi amevaa buleki. Sasa yule headmaster akasema njoo hapa wewe, njoo mbele ya wale wanafunzi wote kuanzia form 1 mpaka form 4 wamesimama pale. Akasema njoo, pita hapa mbele. Akasema huo uvaaji huo alikufundisha nani? Yule headmaster nafikiri Onesi mnakumbuka, alikuwa mkarimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na yeye alikuwa mjeuri. Anasema kwamba wewe unasema wewe unavuta tumbaku, mimi nakula. Haleluya. Haleluya. Wewe mwanafunzi unasema wewe unavuta nini? Tumbaku, mimi nakula. Sasa tuone nani na wewe unayevuta, mimi nakula. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa mjeuri. Unajua wakati mwingine hata Wakristo wamo, yaani kama mchungaji sio mjeuri watakuchezea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa. Yaani ukisema unataka uongee umebana mikono kwao. Oh, umeliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima uambie ukweli. Lazima useme ukweli. Akasema sasa nataka nikufundishe namna ya uvaaji wa suruali. Toa mkate wako. Akaanza kutoa. Toa vishikizo. Akaanza kutoa. Haya, pandisha suruali. Akaanza kupandisha. Akasema weka mkanda sasa. Akaweka mkanda. Akasema haya, funga sasa. Kaza kabisa mkanda huo. Akakaza kabisa mkanda. Akasema haya, simama sasa. Mbele yote. Hebu muangalie, amevaa vizuri, hajavaa vizuri? Akasema amevaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona? Kwa hiyo kuna mambo mengine wakati mwingine ni tabia za kujiendekeza. Ni tabia za kujiendekeza kwa sababu umeiga mtu fulani anafanya na tabia ni ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na tabia ya namna hiyo itajengea mazoea, utakuwa na wa hivyo hivyo, kwa sababu hata Waswahili wanasema kwamba mtoto umleavyo ndio akuavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vitu vingine tunaelezwa na Mungu. Sasa watu wanasema kwamba wao hukataa wanapo mtu anayesema ukweli wanamkataa. Jina la Bwana libarikiwe. Hawataki mtu aseme ukweli. Maana kwa sababu wewe unasema kama maandiko yanasema kwamba hubiri maneno laini laini. Hata kanisani kwako unahubiri maneno laini. Yaani kama unataka wakati mwingine useme kwamba ndugu wapendwa katika Bwana, ukijisikia hata asubuhi mnaweza mkaenda kwanza mkanywa kidogo lita moja, halafu tena ndio mkaja kanisani. Yaani wanataka kama wao unasema vitu vya namna hiyo. Lakini mtu anayesimama na kusema kwamba jamani, Biblia inasema kwamba usionje, usiguse kilicho kichafu na mimi nitakukaribisha. Mahubiri ya namna hiyo hawayataki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba nataka sasa, kama tusipokemea haya, siku moja watu watakuja humu kanisani humo wana mambo ya ajabu, Bwana Yesu asifiwe. Akasema nani aliye kama Ayubu? Kwa hiyo leo hii unaposema ukweli, waumini walio wengi wanakataa, hawataki. Wanapenda mchungaji ambaye anapenda swaga swaga. Lakini maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana njia ni pana iendayo upotevuni, na ni wengi wanaopita katika njia hiyo, bali njia imesonga iendayo uzimani, nao wanaiona ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Malizia na kipengele hiki kinachosema katika anasema kwamba sasa Yakobo, angalia Yakobo haraka haraka, Yakobo 4 mstari wa 8. Halafu na yeye atafanya nini? Atawakaribia. Mtu wa Mungu, usiwe mbali na Mungu, sogea uwe jirani na Mungu, mkaribie Mungu. Ni Kiswahili kizuri kabisa anaposema kwamba mkaribieni Mungu, maana kama ulikuwa kama huku, sasa sogea uwe jirani na nani? Na Mungu. Haleluya wapendwa, haleluya watu wa Mungu. Unapoona kwamba wewe uko mbali kwa matendo yako, kwa yale ulionayo, usikae mbali, sogea mbele za Mungu, mwambie Mungu kwamba Mungu, mimi nina matatizo. Jina la Bwana libarikiwe. Nahitaji unisaidie. Lakini dunia leo hii watu wanakuta mtu ametenda dhambi kabisa kabisa, lakini anakwepa kwepa, anakwepa kwepa, anakwepa kwepa. Unamwambia Bwana, hii hapa ni dhambi, na dhambi ni ugonjwa, dhambi ni ujauzito, hiyo lazima itakuja kuzaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Usitende dhambi. Hasa mtoto anapiga chenga, unajaribu kumwambia, anapiga chenga, unajaribu kumsaidia, anapiga chenga. Kwa nini usiende moja kwa moja? Tunajifunza kwa baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kwa baba yetu Adamu wa kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Adamu wa kwanza, tunaona Mungu amemweka katika bustani, awe anailima, awe anaitunza na kuipalilia, awe anapalilia tu mle, lakini akasema kwamba matunda yote ya kwenye mti huu mnaweza kula, lakini huu wa mema na mabaya msile, siku mtakapokula mtakufa. Hilo lilikuwa nini? Ni katazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni katazo, lakini shetani alipokuja akapita kwa mwanamke akasema, ati ndivyo alivyosema msile. Akasema alisema tukila tutakufa. Tutakufa. Akasema hapana, hamtakufa, ila Mungu anaona kwamba siku mtakapokula mtafumbuliwa macho yenu. Haleluya, haleluya, mtakuwa kama Mungu. Oho, mwanamke sakaona kwamba ndio maana wakati mwingine hata mtumishi jana akasema kwamba tunahitaji kukaa sana na wanawake kwa akili. Haleluya. Kaeni na wake zenu kwa akili. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanawake ni viumbe dhaifu. Kuna maeneo fulani huwa wanakuwa na udhaifu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nyoka akakubaliana na ule ushauri. Nyoka aliposema maneno akasema hebu jaribu, akachuma akampatia. Akala, na yeye akampatia nani? Na mume wake. Ni kweli walipokula anajiangalia Adam, anaona yuko uchi. Akasema kumbe ndivyo nilivyo. Maana miaka yote walikuwa wanakaa kwenye bustani ile, walikuwa hawajawahi kujigundua kwamba wako uchi. Mungu unaona anavyotufunika. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa hawajitambui kabisa kwamba wako uchi. Sasa baadaye amekula yale matunda, alipoona hali ile, akaenda akaficha kwenye kamsitu fulani akajificha. Sasa Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa na utaratibu wa kuja kila wakati wa alasiri, jua anakuja pale, alafu anafika naanza kuita Adamu, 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 Adamu. Maana walikuwa na tupo. Haleluya. Adamu, Adamu, sasa tupo. Vizuri kabisa. Unajua kama hujakosea hata kwa mzazi wako tu. Iwe wangapi ambao wanajua kabisa kwamba walipokuwa wanakaa pale nyumbani kwa baba yao, ukiwa umefanya mazuri, hujafanya mabaya, baba yako anapokuja, nani anayeogopa na kumkimbia baba? Hayupo. Hayupo. Alisema, Ana, abe, japo mara moja tu. Anasema, Yosefu, nipo. Mapema tu anaitika. Lakini siku ile Mungu alipomwambia Adam, Adam, Uko wapi? Uko wapi? Niko huku nimefichama. Niko huku. Umefichama kwa sababu ya nini? Hasemi kwamba nimetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini ninachotaka nikwambie? Watu leo hii hawataki kukemewa, hawataki kuambiwa ukweli wa mambo wanayoyafanya, hawataki. Sasa Adam anasema niko huku nimejificha. Anasema umejificha kwa sababu ya nini? Anasema niko uchi. Hasemi kwamba nimetenda nini? Dhambi. Hataki kusema kwamba Mungu, nimetenda dhambi, naomba unisamehe, mimi ni mtoto wako, nimekosea, nimekutenda dhambi wewe. Anasema mimi niko huku nimejificha, niko uchi. Akasema nani aliyekwambia wewe uko uchi? Mungu anaanza kumuuliza, je, umekula yale matunda niliwaambia msiale, mmekula? Anasema si huyu mwanamke uliyenipa. Haleluya, haleluya. Unaona, nimesema watu leo hii hawataki kukemewa, hawataki kuambiwa ukweli. Jina la Bwana libarikiwe. Hataki kusema mchungaji, mimi kweli nimetenda dhambi, nimeanguka katika dhambi, aidha ni ya uzinzi, aidha ni wizi, aidha si ni aina gani, aidha ni ya matusi. Jana nimetukana matusi makubwa kweli ya nguoni. Naomba mchungaji nipige magoti niongoze sala ya toba, sitakiwi kuendelea tena na wokovu. Jina la Bwana libarikiwe. Ili